Leo nipo katika dimba la Fountain Gate Arena ambapo umechezwa mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara kati ya wenyeji Fountain Gate Princess ambao wamewakaribisha Ruvuma Queens kutokea kule mkoani Ruvuma. Na matokeo katika mchezo huu, Fountain Gate Princess wamekubali kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Ruvuma Queens, mabao yote yakifungwa mnamo kipindi cha kwanza cha mchezo. Baadaye kipindi cha pili hakuna timu ambayo iliweza kufanikiwa kupata goli na Fountain Gate Princess wakishindwa kutumia nafasi ambazo zitengeneza ikiwemo mkwaju wa penalty ambao waliukosa. Mara baada ya dakika zote 90, makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza, na hapa nikianza na kocha msaidizi wa kikosi cha Fountain Gate Princess Sofia Mwasikili, yeye hapa anaeleza kile ambacho kimeweza kupelekea kupoteza mchezo wa leo na namna ambavyo anajipanga kuelekea katika mchezo unaofuata.
Walituzidi, ila naweza nikasema ndo mchezo. Wakati mwingine unapofanya kosa mwenzio anatumia nafasi ile ile uliofanya kosa kukuadhibu. Ukiangalia kwenye uchezaji, wachezaji wangu kipindi cha kwanza walikuwa na tempa sana, tempa yao ilikuwa iko juu. Lakini kipindi cha pili nashukuru Mungu ile tempa tumeenda kuishusha, wakacheza vizuri na tukapata nafasi, lakini sisi ndo tumeshindwa kuzitumia na uwanjani. Kipindi cha kwanza tuligundua tempa ilikuwa iko juu, yani mchezaji anapata mpira anashindwa kuutuliza, ni kwa sababu yani alikuwa tempa yake iko juu sana. Kwa hiyo kipindi cha pili tulichofanya tulienda kuambia watulie, yani wasiwe na pressure, wa relax, wacheze mpira kwa sababu uwezo wa kucheza wanao. Kwa sasa hivi mimi nisiseme uongo. Kwa sasa hivi tunapigana sana. Hata hii mechi ya leo tumepoteza, imetupotezea kidogo dira, lakini bado nafasi tunayo. Naamini bado nafasi tunayo kwenye nafasi ya 4 ya 5, Mungu atatusaidia, tutafika hizo nafasi na tutamaliza tukiwa nafasi za juu. Mechi ukiangalia ligi, mechi ziko karibu. Kwa hiyo ukisema kwamba labda tulikuwa tunajipanga kwa ajili ya mechi hii, hapana. Tunajipanga kwa ajili ya mechi zote kwa sababu mechi ziko karibu karibu. Kwa hiyo niseme tu baada ya hapa tunarekebisha makosa ambayo leo yamejitokeza, tunajiandaa na mechi inayokuja na Simba.
Kwa upande wake kocha wa kikosi cha Ruvuma Queens, yeye ameweza kuzungumza kile ambacho kimeweza kupelekea kupata ushindi wa leo, huku akieleza matamanio yake katika nafasi ya ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara.
Mapungufu yameonekana katika mchezo, sio maana yake tumepata matokeo ndio maana mapungufu hayapo. Mapungufu yapo, tumeyaona, tutaenda kuyafanyia kazi kwa ujumla wetu.
Mwalimu, ilionekana ulikuwa na ghadhabu sana hasa kipindi cha pili, pengine ile ilisababishwa na nini?
Sikuwa na ghadhabu kama kwa umeangalia vizuri sana, labda alikuwa kijana wangu. Mimi sikuwa na ghadhabu sana kwa sababu tatizo kubwa tu kama nyinyi wenyewe watazamaji mliona maamuzi katikati hayakuwa mazuri. Unaona, yakafikia hatua kwamba hata wachezaji wangu wakapanic. Kwa sababu kuna makosa mengine dhahiri shairi, lakini mtu anaamua na hivi sasa unakuta tukawa tuna kazi kubwa kwa kutuliza wale wachezaji ili wasiwe na tempo. Sasa hivi tuko na nafasi ya msimamo wa 4, tunatafuta sasa, tunapata nafasi ya 3, tunakwenda kwa ngazi hatua kwa hatua. Tulikuwa kwenye 7, tumekuja kwenye 5, sasa hivi tuko kwenye 4, sasa tunatafuta 3.
Kabla ya mchezo huu kumefanyika tukio kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mfululizo wa kutoa zawadi kwa mchezaji bora wa mwezi, ambapo leo mchezaji bora wa mwezi Aprili katika kikosi cha Fountain Gate Princess Rose Mpoma amefanikiwa kujinyakulia tuzo hiyo na kuweza kupata zawadi yake ambayo inaambatana na kitita cha shilingi 100,000.
Haya, mchezaji bora wa mwezi wa 4 ni Rose Mpoma.
Mara baada ya kupokea tuzo hiyo, Rose ameweza kuzungumza nasi na kueleza kile ambacho kimeweza kupelekea kupata tuzo hiyo, huku akiuzungumzia mchezo wa leo.
Aise, yani mimi naweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tunapokea matokeo ambayo tumeyapata. Ni vile tu vidogo ambavyo tunazidiana. Sisi tumeenda na mbinu zetu na wao wameenda na mbinu zao. Kwa wao wamezitumia vizuri, chance ambayo wamezitumia basi tumefungwa, lakini bado tuna mechi nyingine mbele, tutafanya vizuri. Sisi kwanza alitupa maelekezo mengine na imani wachezaji wakasikiliza na wameyafanya kazi, maana kipindi cha pili wachezaji wamerudi kitofauti. Tuzo zinazoendelea mimi naona inakuwa vizuri sana kwa sababu kwanza inaleta changamoto kwa wachezaji, kwa sababu yani unakuwa Morali anakufanya vizuri naye uje upate, sababu leo kapata huyu utatamani naye ufanye vizuri naye uje upate. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Ubiama anafanya vizuri kuendelea kuweka changamoto kwenye timu yetu. Inaendelea kunipa changamoto, niendelee kupambana, niendelee kujituma, kila mechi nafunga.
Kutoka katika dimba la Fountain Gate Arena, hii ni UhondoTV. Mini top score Red Footer, izangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Naendelea kuletea taarifa mbalimbali kutoka katika viwanja tofauti tofauti na taarifa mbalimbali zinazojiri kutoka katika upande mzima wa kimichezo. Usisahau kuwa karibu nasi, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusubscribe UhondoTV.